Kwa jina naitwa Brigedia Jenerali Hassan Rashid Mabena, mkuu wa tawi la utawala Jeshi la Kujenga Taifa. Nipo hapa katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya ambako maonesho ya shughuli za kilimo, mifugo pamoja na uvuvi zimezinduliwa leo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2023 na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango. Niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha mkuu wa majeshi pamoja na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa upande wa shughuli zinazofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa, ikiwa ni shirika letu la uzalishaji mali la Suma JKT pamoja na vikosi, shule na chuo, kwa sababu mbali na kutoa mafunzo katika hizo nyanja za kilimo, mifugo na uvuvi, lakini pia vile vile tunatoa elimu kwa Watanzania wote. Kwa hiyo nawasihi na kuwaasa waweze kufika hapa, kwani hakuna kiingilio chochote. Waweze kufika katika banda la JKT, watajionea shughuli za kilimo ambazo zinafanywa na Jeshi la Kujenga Taifa. Lenyewe linajihusisha na uzalishaji wa mazao ya chakula yakiwemo mazao ya mahindi, mpunga, maharage pamoja na alizeti, lakini pia na mazao ya mboga mboga ambazo zinapatikana katika bustani zetu, lakini pia mazao ya kibiashara ya kimkakati kama zao la kahawa, chikichi, korosho pamoja na mkonge. Kwa hiyo waweze kufika kuweza kujionea shughuli hizo za kilimo. Lakini pia katika masuala ya ufugaji na uvuvi, Jeshi la Kujenga Taifa linajihusisha na ufugaji wa mifugo ikiwa ng'ombe, mbuzi, kuku, lakini pia vile vile na ufugaji wa samaki. Lakini na tunatoa elimu katika ufugaji rahisi sana, ambapo hata mfugaji anaweza ana eneo dogo kabisa na akaweza kuweza kufuga kisasa na akaweza kujipatia kitoweo, lakini pia vile vile kuweza kujipatia mapato kwa kuuza wale samaki ambao atawazalisha katika eneo lake dogo. Kwa hiyo ni waase waweze kufika kwa wingi na kuweza kupata mafunzo hayo kupitia kwa wataalamu wetu walioko ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, ambao kimsingi hao ndio wanaotumika kutoa mafunzo kwa vijana wetu wanaohudhuria mafunzo hayo, wakiwemo vijana wa kundi la lazima kwa maana ya mujibu wa sheria na lile kundi la kujitolea.